Kaunti tatu zilizo eneo la Ukambani wamempigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kuwa rais wa tano wa Kenya, huku wakimsuta naibu rais William Ruto kama msaliti. Gavana Mutua ambaye amekuwa mwenyeji wa kampeni hizo amemtaka kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kustaafu kisiasa ili kizazi kipya cha viongozi kuchukua uongozi wa siasa za Ukambani. Tupate taarifa hiyo.
Magavana hao walikuwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Machakos walikoongozwa na gavana wa kaunti hiyo Alfred Mutua. Kando na kumpigia debe kinara ODM Raila Odinga, viongozi hao walimsuta naibu rais William Ruto wakidai hakuwa mwaminifu.
Ni nani mnaweza kuamini? Ni huyu mtu wa wheelbarrow au ni mtu yule tunamjua sana?
Kumaanisha kwamba Ruto hajui kazi, kazi yake ni siasa tu ile ya KANU, kupiga mdomo, hakuna kufanya kazi. Ukiona mtu anakataliwa na Uhuru na walikuwa wanashikana mkono kama watu wamefunga ndoa, ujue ya kwamba hiyo mahali ni sumu, ni sumu.
Leo baba Raila anasema badala ya 15% ya pesa kuja mashinani, anataka 35% ije mashinani. Zaidi ya mara ngapi? Mbili. Kwa hivyo hii maji inakuwa maji mara mbili, hospitali hospitali mara mbili, pesa kwa vijana pesa mara mbili, pesa kwa kina mama pesa mara mbili.
Gavana Alfred Mutua hakulegeza kamba katika mashambulizi yake kuelekea kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, akidai Musyoka anataka pesa ili kumuunga mkono Bwana Odinga.
Wengine wameenda kwa Azimio kuomba pesa, wanaomba pesa, wanaomba viti kubwa kubwa. Sisi hatuombi viti, sisi tunataka pesa ikuje kwa mwananchi.
Chini ya siku 180 kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu na baada ya viongozi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kujiunga na naibu rais William Ruto, msimamo wake Musyoka umesubiriwa kwa hamu. Calvin Kodalo, LookUp TV.
Naam, tukisalia katika maswala hayo ya siasa ni kwamba wanasiasa